Ile imetolewa juzi hapa, sio jana. Ligi yetu imeshika nafasi ya 5. Ligi hii ya NBC imeshika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Wewe unajua ni kwa nini? Haujui. Ni kazi tuliyofanya sisi kule Tunisia.
Yanga imeshika nafasi ya tatu.
Ile nisikilize shekhe, nazungumza ligi. Ligi yetu imeshika nafasi ya 5. Ligi ya Tanzania hii tunaizungumzia hapa, NBC Premier League, nafasi ya 5 Afrika yote. Na hili jambo hata mjalisema hili. Nyinyi mmeangalia tu mkataba wa dhamini, mkataba wa dhamini. Habari njema kama hii, ligi yetu imeshika nafasi ya 5 barani Afrika, yani haijawahi kutokea kwenye historia. Tumeweka rekodi, hamjaandika. Sasa hamjapeleza pia sababu ni nini? Isike. Sisi tulichokifanya kule Tunisia, Afrika ilishtuka. Watu wakaanza kufuatilia hawa ni kina nani hao? Wanafanya comeback, wanashinda kwenye ardhi ya Mwarabu. Kina nani hao? Ndio wakashtuka hawa waweke namba 5 hao. Hawa watakuwa wana ligi wanaibeba sana. Waweke namba 3. Tuweka namba 5 pale ligi yetu. Kwa hiyo hizi ni habari njema ambazo tukiwa tunakuja kwenye mikutano kama hii, afisa wa bodi sijui yuko wapi hapa. Ilibidi saizi hapa ametengeneza vidari hapa, waandishi wote wamepewa. Hata vinini vile, vinini vinaitwa vile. Vinini vinaitwa vile, jarida fulani hivi va kuelezea ubora wa ligi yetu sasa hivi na tulipofika hapa. Sasa hizi waandishi wote wangepewa, kesho tungeona sasa kwenye magazeti, kwenye inazungumzwa. Inakuwa ni kitu ambacho kinazungumzwa sana. Shekhe, kila mtu anapenda kusifiwa. Sasa jambo zuri limekuja la kusifia ligi yetu tumeliacha. Lakini nikwambie shekhe, sisi kwenye maandalizi hayo tuko vizuri na tutapambana pia kuibeba ligi yetu izidi kupanda kwenye viwango vya kimataifa.
Na mnachukulia uzito gani michezo yenu ya nyumbani? Kwa sababu michezo ya nyumbani ndio ambayo itawafanya wale mashabiki ambao wananunua jezi, wanaisupport timu kwenda uwanjani, wanaiona. Pengine nyie kama Young Africans sasa michezo yenu ya nyumbani mmesema kwamba mtaka kwenda kushinda kokote kwa sababu mnataka kuongoza pia kundi na kwenda kwenye hatua ya inayofuata ya robo finali. Uzito wa michezo ya nyumbani ambayo walaji wenu wakubwa ndio ambao wanatamani kwenda kuiona Young Africans yao.
Mashabiki wa Yanga ndugu yangu, wala hawausubiri huo mchezo wa Mazembe. Sisi mchezo wetu kwanza ni wa kesho dhidi ya Namungo. Na ndio maana nimekuambia hapa, nawaomba mashabiki wa Young Africans kuanzia kesho, wakati ambako wengine wameanza kupunguza speed, unaelewa? Sisi ndo tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Hii timu kama imeweza kuuza jezi 50,000, haiwezi kulipa 5,000 kuja kuangalia mechi. Kwa hiyo mchezo wa kesho mashabiki wa Young Africans wanatakiwa wajitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa na waje kuisupport timu yao. Ni mchezo muhimu kweli kweli, kwa sababu ukiangalia pointi zile na hesabu zilivyo vizuri, tunazidi kutafuna zile alama kuelekea kwenye uchampioni. Kwa hiyo unapopunguza hivi dhidi ya timu ngumu kama Namungo, pasenti za wewe kutetea ubingwa wako zinazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuambia mashabiki wa vita ambayo tunapigana sasa hivi sio vita tu ya kiufundi kwa maana ya Nabi dhidi ya Fuso aliyetoka hapa, au vita ya Mayele na Lusajo. Hii ni vita ya Young Africans yote. Kwa kila mmoja aplay part yake. Sisi kama wachezaji wa 12 tusibaki majumbani, tuje Benjamin Mkapa, tuanze kuweka hamasa kuanzia hapa kuelekea michezo ya kimataifa. Hauwezi ukasema kimataifa utavuta watu wakati michezo yako nyumbani bado watu hawaji wengi. Kwa tuanze kuweka mfano, tu set standard ya kuja kwa wingi kwenye michezo nyumbani, tufanye vizuri na inshallah tutapata matokeo mazuri siku ya kesho.
Kasi walionayo wapinzani wenu wanaowafuatia Simba haiwapi pressure ya namna yoyote ile katika kufuatilia
Kasi ipi?
ya
Sisi tumeshinda mechi 7 mfululizo. Toka tumepoteza na EF tuna mechi 7 mfululizo za ligi sasa hivi. Na leo tukishinda, kesho tukishinda inshallah inakuwa mechi ya 9. Tumeshinda 8 mfululizo. Tukishinda kesho inakuwa tena umenikumbusha afisa wa bodi. Mkatengeneza ile artwork ile. Kuna timu hapa ilishinda mechi 7 sio 8 ikatengenezwa artwork. Timu ya kwanza kwenye historia imefunga mechi 8. Sisi tulikwenda michezo 42. Watu sasa imetengenezwa artwork. Sisi tukimfunga Namungo kesho, mimi nitapost kwenye page bodi ya ligi, nitakuwa nauliza bani artwork yetu vipi? Yanga imekuwa timu ya kwanza msimu huu kushinda michezo 9 mfululizo. Isemwe hiyo pia kesho. Na hii tutakwenda kupambana pia ipandishwe. Kwa hiyo shehe, ukizungumza kasi anayetufukuza wakati sisi tuna michezo 8 ya ligi hatujapoteza. Mimi sioni kama kuna kasi hapo ya kufuata leo. Hatusioni. Na leo kuna mchezo leo Mkapa. Kuna ule msemo unasema nipo nimekaa pale. Mapema sana leo kwa Mkapa pale. Takuwepo pale.
Umeiangalia?
Leo lazima niende. Leo lazima niende. Wala nisiwadanganye. Leo kwa Mkapa naenda mapema kabisa.
Kipi kinakupa kujiamini hivyo kwenye mchezo wa wapinzani wako?
Hata naenda kuangalia wewe kuna Bruno Gomez kule kaka.
Kule kuna Bruno kule. Mkapate burudani wa Brazil kaka. Wewe upendi burudani.
Mnavutiwa naye?
Eh?
Mnavutiwa naye?
Bruno ni mchezaji mzuri, tulisema tuko clear kabisa. Bruno ni mchezaji mzuri, amekuwa mchezaji bora wa ligi wa mwezi Januari, yes. Mchezaji mzuri na wachezaji wazuri wanajua mahala pa kufikia ni wapi. Hili wala sio jambo la kificho. Wachezaji wazuri wote kwenye ligi hii wanajua hatima yao ni ipi. Kwa hiyo Bruno ni mchezaji mzuri, mpira umebakia kwenye afu yake. Kama ataendelea kulima alizeti huko au aje mjini atachagua yeye.